Katiba bila kujua sababu za kufanya hivyo. Wakiongozwa na Profesa Yash Pal Ghai, mojawapo ya wataalam walioandika katiba ya sasa, Ghai amesema kuwa licha ya bajeti kukosa kutenga pesa za kufanikisha kura za kubadilisha katiba, wanasiasa wenye tamaa huenda wakabadilisha katiba ya sasa kwa manufaa yao binafsi.
Mjadala wa iwapo taifa lipo tayari kuandaa kura ya kubadilisha vipengee fulani kwenye katiba unaendelea kuibua hisia mseto miongoni mwa wanasiasa pamoja na wataalam ndani na nje ya serikali. Baadhi ya wanasiasa serikalini na upinzani wamesikika hadharani wakipigia debe mabadiliko ya kikatiba ili kubuni serikali itakayohusisha jamii zote, jambo ambalo mtaalamu wa kikatiba Profesa Yash Pal Ghai anasema kuwa huenda ikawa ni njama ya wanasiasa hao kujinufaisha.
They have sometimes given an idea of what kind of amendment they would want. Sometimes it's rather vague and we don't know exactly what they are proposing to do. My own view is that they have not really given much thought to how this constitution could have worked if they had been more honest themselves. Secondly, it's not very clear to me what are their real objectives in amendment.
Kwa upande mwingine, mawakili pamoja na wataalamu wa kikatiba wanasema kuwa mabadiliko hayo huenda yakaja na rundo la changamoto, kwani nia yake si kumsaidia ulipa ushuru, kwani wale walio na mpango huo si rafiki wa mlipa ushuru, kauli ambayo inaungwa mkono na kiongozi wa chama cha Amani National Congress ANC Musalia Mudavadi.
My stand is that we've not had good argument for a referendum. That will be my argument on it. And two is while there are important points on why we may need a referendum, there's also danger of leaving it to politicians.
We have not yet crafted the referendum question. Until you know what has been proposed, what are you opposing or what are you supporting?
Tume Huru ya Uchaguzi na Maeneo ya Mipaka IEBC tayari inaendelea na zoezi la kupiga msasa sahihi zilizowasilishwa na chama cha The Third Way Alliance ili kuanzisha zoezi zima la kubadilisha katiba. Iwapo zoezi hilo litakamilika na kufanikiwa, ina maana kuwa mchakato wa kubadilisha katiba utaanza. La kushangaza ni kwamba bajeti ya mwaka 2019-2020 haikutenga pesa kwa ajili ya shughuli hii. Hii ina maana kuwa mabadiliko ya kikatiba yatasalia kuwa maneno tu ya wanasiasa.
And I wonder if they will really get the degree of support they want. And I think they can't make any really important change without your vote and my vote. So I would say, let us get together and say, you can't do it on your own. And the Constitution clearly says that we have the final say.
Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga na baadhi ya wabunge wa ODM pamoja na wengine kutoka mrengo tawala wa Jubilee na chama cha Ford Kenya, bila kukisahau chama cha The Third Way Alliance, wamekuwa wakishinikiza kuwepo kwa mabadiliko ya kikatiba ili kubuni serikali itakayohusisha kila Mkenya na jamii zote, wakisema kuwa mfumo wa utawala wa sasa unatenganisha. Huku mjadala ukiendelea kutanda kuhusiana iwapo Kenya inafaa kuandaa kura ya kuibadilisha katiba au la, wataalamu wa masuala ya kikatiba wanaonya kuwa huenda hii ikawa njama ya wanasiasa fulani kujifaidi. Hivyo basi mlipa ushuru anafaa kukaa ange na asifikie uamuzi wowote kabla ya kufikiria. Kelvin Ogome, KUTV.